Wamama wa Saku, hamjambo? Salamu alaikum. Vile mumeambiwa, mimi naitwa Mohamed kutoka kule Lafey. Lafey ni kule Mandera. Mumesikia Mandera? Mimi niko na furaha leo kukuja hapa kuungana na leaders wenzangu ili tusaidie wamama wa Saku. Tumekuja hapa leo tusaidie wamama, sio ni kazi ya hiyo kazi ndio imetuleta sisi hapa leo. Wale wa kabila walikuwa wanapinga hii, wacha waone wivu, sio? Sasa sisi tunasema kwa sababu ya William Samoei Ruto two term, ni kwa sababu sisi watu ya pastoralist wa kutoka sehemu hizi, ile serikali imesimama na sisi ni serikali ya William Samoei Ruto. Sasa hivi tukiongea, kwa sababu ya hii drought tuko naye, hii serikali ya William Samoei Ruto imesimama na sisi, kila constituency ya pastoralist chakula imepelekwa, na serikali iko na mpango next week. Next week Mungu akitujalia, serikali iko na mpango ya kuleta livestock feeding kwa kila sehemu ya pastoralist. Na kwa sababu leo hii tukiongea, tukiwa hapa Saku, kila constituency ya pastoralist community kuna maendeleo inaendelea ambayo imeletwa na serikali ya William Samoei Ruto. Hapo leo tukiwa mumeona ile stadium inaendelea, next constituency mkienda ni barabara inaendelea, ingine ni soko inaendelea, maji inaendelea, kazi inaendelea kila mahali kwa sababu ya serikali ya William Samoei Ruto. Huyu wazimu tumefukuza kazi, anaona wivu, anapiga mdomo kwa sababu ameona sisi wote tunasema two term, sio? Kwanza tunamwambia Rigathi Gachagua has no moral authority ya kuongea mambo ya wizi, kwa sababu yeye mwenyewe wakati alikuwa district officer ameiba ile mahindi akafukuzwa kazi. Wakati amekuwa naibu wa rais, sisi tumemfuta kazi kwa sababu ya ile uchafu na wizi inaendelea kwa ofisi yake. Sasa mtu kama hiyo sasa kwa sababu wanaona wivu, sisi wote tumeshikana na tumesema two term. Hiyo ndio ile kiboko ya wakina Gachagua. Sasa sisi watu wa pastoralist, mahali popote tuko, tusimame na hii serikali ili tuhakikishe.